Habari, karibu katika Legend Keddy YouTube channel. Leo tutakupa tips 5 ambazo modo anazihitaji. La kwanza, utafiti. Modo anahitaji kuwa mtafiti, aweze kufuatilia peji mbalimbali za fasheni ili aweze kupata taarifa ambazo zitakuwa zinahusu mikusanyiko au vikao mbalimbali vya models wenzake ili aweze kuhudhuria. La pili, muonekano. Modo anahitaji kuweka muonekano wake katika usafi, pia ili aweze kuwavutia watu wanaoangalia bidhaa anayoitangaza au watu wanaotazama tangazo ambalo yeye anatangaza kampuni au kitu chochote ambacho ameingia nacho ubia. Jambo la tatu, nywele na makeup. Modo anahitaji kuwa na muonekano mzuri wa nywele zake, au pia kama atataka kuonekana na muonekano wa nywele zikiwa rafu, inabidi awe kwenye project ambayo inamtaka nywele zake ziwe hivyo. Makeup inabidi upate stylish au mtu wa makeup ambaye anaweza kupaka makeup ambayo itaendana na rangi yako ili kuweza kuleta uhalisia ambao utaonekana katika picha husika. La nne, modo anahitaji ufahamu. Ufahamu unaohitajika hapa ni kujua soko linahitaji nini kwa muda huo ili aweze kufanya kazi ambayo itauzika katika soko la mitindo kwa muda huo. Tano, modo anahitaji kuwa mtu wa kujichanganya. Anahitaji kujichanganya katika sehemu mbalimbali ambazo zinapigwa picha ili aweze kupata picha ambazo atazitumia yeye mwenyewe kujitangaza katika peji zake mbalimbali ambazo watu wanaweza kumuona.